Analia nini? Ana complain, anataka ni hata akiwa mgonjwa, walipewa hiyo neema na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Bwana ni baba na ni mama ambaye ana nguvu na uwezo, ako na zote ndani yake. Atakapokutazama ukiwa chini, anajua unaandamwa na maadui, anajua umeendewa kwa waganga, anajua unatafuta msaada, anajua unatafuta uponaji, anajua unatafuta kufanikiwa, anajua unatafuta ushindi, anajua unatafuta kama kutoka juu utetewe na yeye.
Yes. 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 Yes.
Atajua nataka wewe unahitaji kufunguliwa, kupata ajira.
Yes. Yes.
Akikutazama hivi, ngojea kazi.
Yes. Yes.
Akikutazama hivi, ngojea kazi. Wakati unapopaza sauti yako juu, unaambia Mungu, nataka Bwana nifungulie ajira.
Yes.
Akikutazama tu, ujue kazi umepata tayari. Lakini asipokutazama, ina maana wewe endelea kutafuta uso wa Bwana, endelea mbele, wala usichoke mpaka Bwana atakapoguswa akutazame mwanangu, akutazame my daughter, my son, you are here, uko hapa. Na akisema mwanangu uko hapa, ombi lako imefika juu, ombi lako limefika juu, limefika juu, imefika juu, limefika mbele za Bwana, masikioni mwa Bwana, ombi lako limefika.
Amen. Amen. Amen.
Ngojea kufunguliwa, ngojea mafanikio, ngojea uponaji.
Amen. Pokea. Pokea.
Hebu endelea mbele.
Biblia inasema
Maandiko inasema
ya kwamba wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
ya kwamba wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamlilia wale wa Israeli, wakamlilia Bwana.
11. Yes.
Shida zetu ni kulilia marafiki, kulalamika na kulilia marafiki.
Yes. Yes.
Wakati unalemewa unafikiria afadhali kujitoa uhai, na hiyo haiwezi kuwa suluhu.
Yes. Yes.
Hiyo haiwezi kuwa inaweza letea wewe suluhu ya maisha. Eti ujitoe uhai, eti utoroke kwako, eti utoroke mke wako, eti utoroke bwana yako. Hiyo haiwezi kuwa suluhu. Hiyo haiwezi kuwa ukienda kwenu eti utoke Nairobi, juma Nairobi maisha imekuwa ngumu, unafikiria kutorokea nyumbani. Wewe sio Mwisraeli, wewe ni Mwisraeli fake, sio original. Najua kuna Waisraeli original, kuna fake. Wale fake ndio wale wameokoka na waweza hata kuomba Mungu na wana imani na wawezi kusubiri Mungu awapatie jawabu. Wanaondokana wakati Mungu anapoanza kuwatazama na kuanza kuandaa jawabu lao, na wao wanaona anakuja anawakuta wamekwisha ondoka mara pale. Bwana anaona watu waondoke waende. Nilikuwa najua tu hawa ni wakanijaribu, hawana imani, hawana subira. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Walimlilia Bwana. My brother, my sister, lilia Mungu. Kila ambacho kinachokula wewe maisha yako, kinachokula watoto wako, kinachokula ndoa yako, kinachokula maisha yako, kinachozuia maisha yako kufanikiwa, ninataka nikueleze kwamba unapokuwa mahali hapa, wewe ni Mwisraeli. Fanyika Mwisraeli kamili, Mwisraeli ambaye sio wa kubahatisha, Mwisraeli atakayepiga magoti mahali hapa, anayepiga magoti katika nyumba lako, naye Bwana anatazama akiwa juu, anasema mwanangu, nimesikia, ngojea jawabu, ngojea ushindi, ngojea baraka, ngojea baraka, ngojea mafanikio, ngojea nione maadui wako, ngojea niweke maadui wako kando, ngojea niweke maadui wako kando.
Amen. Yes. Pokea. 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 Yes. Yes.
Bwana atakapokutazama akiwa juu, ngojea kujibiwa.
Yes. Yes.
Na shida zetu zaidi, hatuna time ya kulilia Mungu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata leo tukiwa mahali hapa kanisani, humu kanisani, kuna watu wakitoka hapo hawaombangi nyumbani.
Yes. Yes.
Wao hawaombi Mungu. Wao wanajiona tu sana inatosha. Hata kuna baadhi ya watu wakikuja kanisa safari moja kwa mwezi, wanatosheka tu. Wanatosheka na wanaridhika. Wao hawana shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie my brother, my sister, maombi ni kama chakula. Amen.
Amen.
Ulipotoka kwako nyumbani nafikiria ulipata chai. Ulikunywa chai, wengine wakanywa uji. Bwana asifiwe. Ni kweli ama si kweli?
Amen. Ni ukweli.
Ikifika lunch tumbo inaanza kucomplain.
Ikifika masaa saa 8, saa 9 unataka kutamani kama kuna pesa ununue fruits. Bwana inasifiwe.
Amen.
Ikifika wakati wa saa 10 unaweza ongeza uji ama chai, hata kama ni kikombe kimoja. Wakati wa jioni unataka kula supper, inategemea na uwezo ambao Mungu amekujalia, amekubariki na wewe, maana uwezo wetu haulingani, hatusasawani kabisa, tunatofautiana. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini je, my brother, my sister, kwa nini hatufanyi prayer kwa hivyo? Then unasema Mungu hajakujibu na hataki kukujibu. Kwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikueleze kitu moja. Mtoto wako umemzaa, mpatie chakula mara moja kwa wiki ama mara moja kwa siku. Alafu kuna mtu anampatia watoto.